Aina tatu za vifo. Benjamin Franklin aliwahi kusema kuwa watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 75. Kwenye maisha kuna vifo vya aina tatu. Moja ni kifo cha kiroho, yani spiritual death, ambapo mtu anakuwa hana mahusiano na Mungu wake. Pili ni kifo cha mwilini, yani physical death, ambapo roho ya mtu inakuwa inatengana na mwili wake. Na tatu ni kifo cha uwezo wako, yani potential death, ambapo ingawa unaendelea kupumua ila unaishi chini ya uwezo wako. Utajua kama kifo hiki kimekutembelea cha potential death pale ambapo unajua unachoweza kufanya ila huchukui hatua, pale ambapo hauridhiki na ulipo ila hufanyi juhudi yoyote ile kujikwamua. Ni kama unaona haiwezekani kabisa kupata unachotaka. Kifo cha tatu ndio kinawafanya watu wengi sana kuishi bila kuwa na furaha maishani. Mtu anajua kabisa anaishi chini ya uwezo wake, anajua kabisa zile ndoto kubwa alizokuwa nazo huko nyuma amezikatia tamaa, anajua kuwa anaweza kufanya zaidi anavyofanya sasa, ila kama ameamua kukubaliana na hali iliyopo. Anajua alipo sio sahihi, ila afanye chochote kile kutoka hapo. Anajua kabisa mahusiano aliyonayo hayamfikishi popote, lakini achukue hatua yoyote ile. Ndani yako una uwezo mkubwa sana. Kwa nini unakubali kukata tamaa mapema? Kwa nini unaruhusu changamoto za muda mfupi zikufanye ukate tamaa ya ndoto zako kubwa ulizonazo? Usikubali kuungana na watu ambao ingawa wanatembea ila wameshakufa kifo hiki cha aina ya tatu. Leo unapanga kufanya nini ili usiwe mmoja wao?
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.